Nishapanda kwenye stage yako mara nyingi bila kulipwa. Nisha promote radio kabla TV kuja. Naomba iwe kuna muda watu waangalie vya kuongelea mtu. Kama hawezi kumuongelea Fantana na Zuchu kumzalilisha pale, basi na mimi siwezi kuongeleka kisengesenge kama hivyo babu. Naomba ongea na Baba Levo, this is too much. Sipendi. Sija hata kutembea na yeye, sija kutembea hata na wewe Diamond. Huwezi kuniambia mimi mfano mbaya malaya. Mwanangu hawezi kunifollow. Mwanao nilimwomba nifollow. Mwanao kufollow wewe, angalia hilo tumbo na pua bro. Ni vipi? Naomba. Yaani kama Wasafi haitaki kunisupport kwenye vitu vya maana, au Baba Levo wewe kama hutaki kunisupport, toa jina langu mdomoni mwako, tutakuja kufikishana pabaya, tazalilishana bwana. Kama huwezi kuniongelea kunisifia kwa mema, yani mara ya kwanza nimekuacha nimejua labda for clout, ila mara ya pili redioni mzee ananipigia mama yangu. Mimi na mfano mbaya gani kwako wewe? Kama nilikutia mimba Baba Levo, una mimba, nilikufanya ukapata mimba. Ilo tumbo ni mimba, kama nilikufanyisha mimba ukalipata ilo tumbo ni mimba. Nilikuuza, nilikupa danga, au nilikufanyia nini wewe? Why? I don't fucking deal with your life, y'all. Like, can you live my life? Hamwezi kuacha maisha ya mtu. Yaani nakuita wewe Baba Levo kwa herufi kubwa. Acha huu ujinga. We're gonna end up bad. I don't fear you. I'm not scared of you. Hata sina muda. I don't care what you say. Ila achana na maisha yangu. Unajitafutia tu sababu uje kuchambana na mimi. Wewe ni mwanaume, baki hapo. Na hiyo media unayoitumia sio ya kwako. Na unatumwa au? Utakuniambia Diamond anakutumaga ukifika umuongelee. Hapana, ni uongo. Hizo ni intention zako binafsi. Basi na wewe nitafute personal. Kama una shida na mimi, nitafute personal. Utanitukana, nitakutukana, utanipiga tu. Wewe ndio unakukimbiliaga kupiga watu. Mimi utanipiga kwa mpiga traffic tu, nitakuchamba. Huna kingine cha kunifanya, utanipiga tu. Kama mbabua traffic wenu ukafukuzwa sijui diwani, na mimi utanipiga tu. Ila do not fuck with my life, Baba Levo. I don't fuck with your life. Sijawahi. Shoga yangu pambe ziendelee. Wigi nalitaka kuchamba nataka. Kwa hiyo nafikiri kukaa hivi kama jogoo napenda. Nimeingia tu na hasira zangu.
Sasa hiki tunakiunganisha.
Kiunganishe tu hapo, fanya unachoona. Au utakishonea mimi sijui, ila kwa muda nataka kuwa Gigy Money. Sio kivumbi tu. Yaani kabisa eti kwamba watu wanajua uwepo wako upo. Wameacha kuongelea nyimbo, wameacha kusifia hata kazi nzuri. Anakaa nakwambiaje, mimi kama mtu mkubwa wa familia yangu, wewe mpumbavu, watu wamefollow Paula na Kajala, utawakataza kunifollow mimi? Kafikishwe jela mbwa we. Pumbavu.
Oh, stress my daughter.
Baba Levo ananiambia mimi mambo ya ajabu. Baba Levo kumbe anakula ubuyu, anamuunya vitunda anameza. Utavinya leo. Hey. Yaani leo unavinya vipekeche pekeche. Unaniambia mimi nimelala na Diamond, ushahidi unao? Hivi unafikiria kila mtu ana akili ni cheap cheap cockroach? Yaani kuna watu kama sisi. Kulala naye tungetaka tungeshalala naye na tungeshasahaulika na hata test angekuwa hana. Na ndo unajua sio rahisi, sijalala naye sasa. Mbona mnalazimisha kama iwe kulala na Diamond kama ni award? Hey, nyinyi walolala nao wanapata nini sasa? Haya tuongelee Kimnana, anayachi au? Azali ana nini? Ana nembo hapa imeandikwa Platinum. Tanasha ana nini zaidi ya kwenda kuongeza tako lake? Familia mnani head. Samia niongee ujumbe umfikie mlengwa na tumalizane hapa. Baba Levo, unaofanya ni ujinga na si ufurahii. Una mtoto umri wangu we baba. Yule Levo na mimi ni sawa sawa. Sidhani kama unavyomharibia maisha ya mtoto wa mwenzio, unafikiri mama yangu kule anafurahia. No. Sijawahi kuja hapa kuongea mambo yako hata moja na ninayajua kibao mbwa wewe. Sipendi. Tena unikome. Tena unikome. Wewe unaona, yaani hakuna mtu anataka kusema unalamba matako ya Diamond kila siku uko nyuma yake kama una familia una kazi za kufanya. Mimi sio wewe, sawa eh? Sina nidhamu ya uoga, sijaajiriwa na serikali wala mtu binafsi. Kwa hiyo unapojaribu kuongelea jina langu, kuwa na balance na mdomo wako. Kuwa na maisha mengine unayoyawaza. Binadamu baba, nakula kupitia peji yangu. Eti si, yaani unataka watu wani unfollow upatie matangazo. Wewe mnenda kabeti wewe baba, kacheze kamari uko ukome. Tena ukome. Yaani unikome.
Tena unione hivi hivi mwanzo mimi sili, yani sili jasho la mtu, nakula na kwa palangu. Umeliona ili baba likiota mavuzi na anyoa na wembe kitokea kimashine pambe. Nikipata yali muva pia tuondoke. Kwa nakula ugali wangu, achana na mimi wewe. Yaani umekaa kabisa na pua wako umekutanuka kama tanuli ya eba, eti ngange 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 Gigy Money asifoliwe. Mwanzo na kuzidi followers na kuzidi jina na kuzidi uke na kuzidi kila kitu na kuzidi na kuchamba. Utachambana nami unaweza? Wewe mwanaume, usipende mambo ya kike, yani mwanaume baki mwanaume. Alafu wengine unajua tunatafuta watu, tunatafuta tafuta watu bungeni huko. Sikuta mmejificha ficha huko maboto, mabisexual, mtuletee ujinga. Unaongeaje hivyo? Unamwongeaje mwanamke? Yani umekaa kuta unamuongelea mtoto wa kike, mishipa imekusimama. Unajua mimi, yani mimi na una sauti ya kiume, Mungu akubariki. Tumia sauti kukojoza wanawake, sio kuniongelea mimi, sipendi. Baba Levo sipendi. Yaani iko chombo chopewa, umepewa uelimishe watu, sio uniharibie mimi maisha. Mwenzio nishapitia BASATA, nishapitia BAKWATA, nishapitia COSOTA Baba Levo. Na bado Mungu ananisimamia. Wewe nani uniharibie mimi kwa muda mmoja Baba Levo? Tena ushukuru Oscar alikuwa pembeni akakupaza kichwa mayele. Wewe baba utulie wewe, ukabeti wewe. Wewe baba tulia. Tena mimi mwenzio yani mama Baba Levo sikupendi. Na juzi nimekutana nao najichekesha. Unajua kuna muda tunaongeaga tu mambo yaende kiki. Kiki gani? Wewe unamwongelea mtu vibaya na una kiki? Mbona mimi sija kuja kukuongelea jamani, mwanamke wake nje kamnunulia TV kampangia makongo na namjua jina lake. Wewe mapulu nini wewe? Wewe vipi Blue Table anakuchezea nini wewe? Mimi sipendi wewe, sifuatilii mtu. Yaani wewe mwenzio cheza naye huko. Macha wenzio huko. Umeona? Bato na Mwijaku umeona vimewashinda mtrend atakutrendi na mimi. Mimi uto trendi Baba Levo sipendi. Unifurahishi na kuona mwanaume ambaye uko kama unabusha linakukela tutakupigia. Nakwambia ukweli, ipo siku nitakutana nitakujambisha wewe. Maana ile busho lako ndio operation huja kutimia wallahi. Yaani unanikwaza. Siwezi kukaa chini mimi nikaweti wewe umepewa nafasi ya maisha yako. Tena hiyo ni second chance Baba Levo. Wewe ni msanii wa zamani. Umemwona kama rafiki yako Shilole kajielewa, anafanya muziki, ana maisha, ana hata nini sehemu ya chakula anatengeneza, tunaenda tunanunua na anapata hela. Ila wewe kila siku bosi wangu ananipa hela maokoto, maokoto. Mimi siokoti Baba Levo, na sina damu ya kuokota. Na damu ya kufanya kazi. Na sikitumii kikining'ina huku chini, umenielewa? Nikishakupa papa wewe. Unasumbua mara ngapi mpumbavu wewe? Wao watu wengine vipi? Unajua wewe kiki ipo siku wewe, siku gani? Mbwa mmoja na uniharibie maisha yangu sasa unanitaka. Baba Levo koma. Koma. Na hata ukienda ukiongea sijui. Yaani mimi nimtaka Gigy alivyo mbwa we? Baby, si unajua mimi nakufanyia pambe muda mfupi. Naenda kukuweka huku ndoa yako huku ukisaidi chiki. Mimi sina baya. Mwanzo hakuna kitu sijakifanya, alafu uniharibii. Ila unanikwaza kisenge mwanangu, kinoma, unanitoa kwenye reli. Is not even fair. Is not even good. Tuna share kampuni, tunatangaza kampuni moja. And why una put reputation yangu chini? Unahisi nalipwa milioni 100 nini na farasi? Mimi na wewe ni mabalozi wa farasi. Wewe unatumia energy kubwa na brand kubwa ya Diamond, kisa uko kwa Nasibu Abduli, kisa uko Wasafi kwenye kiti ukae, ndio uniharibie msichana watu maisha. Hivyo unajua kudanga kulivyo kazi, kukutana na mwanaume umjui kisa ulale naye kisa hela. Si nishukuru mimi napata mziki. Unajua mimi bahati ninavyoiheshimu, unanijua ninavyojiheshimu, unaenda kuambia watu mimi sijiheshimu. Lini nishakupostia kei yangu? Tena mwanangu, kuwa na akili bwana. Kuwa na akili kabisa. Yaani kuwa na akili. Mimi sina akili yako. Na unanijua. Yaani kama unatamani kuniona siku na hasira, ni leo na hiyo mara kwanza.